Bwana Yesu asifiwe. Walioko katika kanisa la Kisingo, Bwana asifiwe. Marafiki zetu ambao wako kwa redio, wale ambao wako kwa runinga, mahali popote mpo, nawakaribisha katika kipindi chetu cha Family Life. Maisha ya familia yako na challenges. Jinsi ambavyo tulivyosoma jana ni kwamba Mungu alikusudia ya kwamba tufurahie ndoa, tuijenge, tuikuse. Kuijenga na kuikusa ni kwamba uipalilie, uiweke hata fertilizer, ndio ndoa hiyo ikuletee matunda ya furaha mpaka mseeke mkiwa pamoja. Msipofanya hivyo, ndoa zetu zinaharibika mapema. Nashukuru ya kwamba siku ya leo bado naendeleza mjadala wangu karibu na hapo hapo, kwa sababu tunataka kuchokora uovu ambao uko katika mahusiano ya nyumba zetu, ili tunapopata njia ambayo ni dira ya kweli tufuate hiyo, turudi nyumbani. Nataka kuhakikishia kwamba shule siko aina mingi duniani, lakini kuna shule moja ya ajabu ambao watu hupewa certificate kabla hawajasoma. Bwana asifiwe. Shule ya ndoa haiishi. Hata wenye kuiweka walijua ya kwamba tukienda kupewa certificate mwisho wengi hawata graduate. Wanaanza na certificate kwa ndoa. Unapewa sasa, ndoa takatifu imefanyika, pastor anawaapisha, anawapatia certificate ya kwamba you have graduated to enter the school. Lakini hiyo school haina mwisho, na kila siku iko na mambo mapya ambao we learn. Hata kama umezeeka, kuna mengine ambao ni mapya ambao yanakuja na sisi tunasoma, lakini by the time unakuja kumaliza, miaka yako inaisha. Wana bahati vijana ambao bado hawajaoa na wako kwa mkutano ama wanatutazama ama wanatusikiza kwa radio. Kama haujaoa uko na bahati, sikiza sana, kwa sababu yale ambayo nitafundisha leo aidha yanaweza kukuogopesha ama yakusaidie kuanza kujua jinsi utakavyoingia katika shule ya ndoa na zile stages ambazo utapita, zingine si nzuri vile. Watu wengi hawaongei kuhusu mambo ya ndoa. Wakishaingia hivi, wale ambao wameingia wanataka kutoka nje, wale ambao hawajaingia wanataka kuingia ndani, kwa sababu tumefundishwa kwamba ndoa ni takatifu, ndoa Mungu alianzisha, everybody anajua ndoa ni nzuri. Katika mafundisho ya leo nataka kuwafundisha yale mambo ambao yanaweza kufanyika katika ndoa yako. Nashukuru ya kwamba kunao ni wanandoa tayari. Kuna yale nitazungumza ambao unajua, na kuna mengine ambao nitazungumza ambao haujui. Nawe nakuomba ya kwamba usikize kwa makini ili upate jambo ambalo litakusaidia urudi nyumbani. Unajua kurudi nyumbani ni kutoka kwa sofa set, urudi kwa mke wako. Bwana asifiwe. Ni kuondoa vikwazo ambao viko katika ndoa. Zungumzeni, ondoeni roho mbaya katika maisha yenu ya ndoa, kwa sababu mlipendana. Hebu msikize, tufuate hatua hizi na muelewe yale ambao yako ndani. Kwa hivyo tutajifunza ili wengine wafahamu ni nini kiko kwa ndoa, ni yapi ambao wanatarajia. Wale ambao wako kwa ndoa waanze kujua ya kwamba mambo mengine ambao nimesema wanayajua, lakini kuna mengine ambayo yanakuja. Ndoa itakuwa sawa ikiwa tutaelewa the 7 stages ambayo nitafundisha leo, hatua 7 za ndoa. Hatua ya kwanza katika mazungumzo yetu ya mwanzo niliwaambia watu upendana, wanaume utafuta wanawake. Hapo ni Afrika. Lakini ukienda nchi zingine wanawake utafuta wanaume. Tukifuata Biblia inatuelezea ya kwamba kutoka kwa kitabu cha Genesis chapter 2 verse 24, sema kijana atamuacha baba yake na mama yake, aambatane na mke wake, wawe mwili mmoja. Chanzo cha ndoa.
Hivyo ni kusema baada ya wewe kumpata mpenzi wako wa roho, najua kutafutana si mchezo, lakini pia katika kutafutana kuna mambo mengi ambayo yamesibika hapa. Kuna wengi wametafutana wakapendana kwa sababu ya sura, wengine kwa sababu ya umbo ya mwili, wengine kwa sababu ya masomo. Unamuoa mtu kwa sababu amesoma sana, si mbaya. Unamuoa kwa sababu ni mweupe sana, si mbaya. Wewe macho yako ndio yamependa. Lakini je, mwajua ya kwamba kuna msemo ambao unasema love is blind? Wakati upendo wa mapenzi umeshika mtu, ufunika mabaya ya huyo mtu. Nataka mumaki mambo ambayo ninazungumzia. Ukiwa katika mapenzi, mabaya ya huyo mtu yote huondoka. Hata ukiambiwa, oh, huyu mtu ndio unashikana na yeye, ako hivi ako hivi, unasema wacha uchochezi. Huyo mtu hayuko hivyo, unamtetea kabisa kwa sababu love is blind. Inafunika ubaya, inakuonyesha uzuri. So unapenda sana. Wale ambao wamependana wanaingia stage ya kwanza ya ndoa. Ndoa takatifu imefungwa kanisani. Baada ya uchovu mwingi ya kupanga na kupangua. Definition ya honeymoon ni kusema ni likizo inayochukuliwa na wanandoa baada ya ndoa yao kufunganishwa. Ni likizo. Bwana asifiwe. Ya pili nasema ni hatua moja ya maisha ya ndoa ambayo ina mahaba na mapenzi mengi, iko na furaha, ni wakati tamu katika maisha ya ndoa. Bwana asifiwe. Mimi ninasema ya kwamba hiyo honeymoon si wote tulienda. Sisi wengine honeymoon yetu tulifanyia nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini honeymoon ni wakati mzuri ambao unatakiwa wenye honeymoon wawe na uwezo wa kifedha. Ikiwezekana wasifanyie karibu na nyumbani, waende mahali ambao ni papya, mahali ambao hawajulikani sana, mahali ambao wataona vitu vipya, mahali ambao watakuwa peke yao, kuonana peke yao. Unapomwangalia yule mama, unaona yale macho ambayo tulisema juzi ya kwamba anakaa na macho kama ya ndama ambayo ilizaliwa jana. Ibaki ni wewe unayaangalia. Mnapoendelea kuwa katika honeymoon, ndio wakati ambao mnatengeneza mawazo ya kupendana. Inaitwa psychological attachment. Emotions zenu siko hai. Ile upendo ambao tulitaja imefunika ubaya, wewe unaona mazuri tu, mazuri tu. Bwana asifiwe, mazuri tu. Hii ni kipindi ambacho ni kizuri cha ndoa. Kimejaa, katika lugha ya Kiingereza kimejaa intensity, idealism, intelligence, infatuation na ignorance. Kwa lugha ya Kiswahili nasema imejaa ukali wa mapenzi, imejaa udhaifu, imejaa anasa, imejaa kupendeza na imejaa ujinga. Bwana asifiwe. Sasa ujinga inakujaje? Inakujaje kwa honeymoon? Kwa sababu ya upendo, tunasema upendo ufunika mtu macho. Unaona ya kwamba huyu ambao umempata katika maisha ya ndoa, yani hana kasoro yeyote. Kama ni mwanaume ni mpole, aki huyu hata nipiga, ni Mungu amenisaidia nimepata. Sasa hiyo mume ni mpole, Bwana asifiwe. Unafikiri yako hivyo. Ukiangalia mwanamke mrembo, sura yake inapendeza, unasema aki huyu hawezi kukosea, huyu ni malaika. Ndivyo ilivyo, ndio tunasema ni ujinga. Tukisoma kitabu cha Methali, Methali 24 fungu la 3. Ili fungu litatuongoza katika sehemu hiyo. Inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu uthibitika. Msipokuwa na hekima, msipokuwa na ufahamu katika kujenga nyumba, mtaipomoa wenyewe. Sasa haya ndiyo yanayofuata, haya ndiyo yanayofuata katika sehemu hiyo ya mwanzo. Wanandoa hujenga mahusiano wakati wa honeymoon. Wakati huo mapenzi yanakuwa bora sana, yenye shauku, yenye kujaa tendo la ndoa, yenye kupendeza. Katika lugha ya Kisungu wanasema mapenzi hayo yako na infatuation. Infatuation ni quick love ambayo inafunika ubaya. Unaona huyo mtu ambao umepata ndiyo mambo yote. Baada ya haya tunaingia stage ya pili. Dakika zangu si nyingi. Stage ya pili ambayo nayo inasema ni wakati wa marekebisho. Hii stage ya pili nitaizungumzia ndani kidogo. After honeymoon, honeymoon zetu sisi kwa sababu ya tunafanya kazi, kwa sababu ya hatuna fedha ya kutosha, inamaliza 3 days ama 7 days ama zaidi 2 weeks, tunarudi kazini. Lakini kawaida wanasema hivi, wale ambao wameoana si vyema hata kama waachiliwe, si vyema kuachiliwa mahali ambao watakaa mbali na mke wake zaidi ya 1 year. Waisraeli walikuwa hawaachili vijana ambao wameoa, anapewa likizo ya 1 year ili aende kutengeneza familia yake. Kumbe honeymoon yaweza kuchukua 1 year, 2 years, 3 years, kutegemea ni akina nani na wako wapi. Kwetu hapa nilisema inaweza kumaliza 1 week, 2 weeks imeisha. Sasa ikishaisha tunaingia stage ya pili ambayo inaitwa wakati wa marekebisho. Ule utamu wa ndoa, ile upendo ambao mapenzi ilikuwa moto, mkitoka honeymoon inaanza kuisha kwa sababu sasa mmerudi kwa kasi yenyewe. Mrembo mkiwa naye kwa hoteli hakuwa anapika. Amefika nyumbani anaanza kupika ugali mbichi. Bwana asifiwe. Anakuja nyumbani kazi ya usafi hana. Ulimuoa akiwa mrembo kweli kweli, ameng'ara, kumbe alikuwa ameng'ara kwa sababu kwao hakuwa akifanya. Yaani unakuja kuanza kugundua vitu ndogo ndogo, vitu ndogo ndogo ambao haikupendezi. Nafika mahali mtu anaanza kujidharau akiuliza, nilikuwa naona nini? Immediately after honeymoon, uingia stage ya marekebisho. Kipindi hiki ni kigumu kwa sababu uliyemuita switi anageuka chumvi. Ulipomuita malaika anageuka mkebe. Mpaka mtu anaanza kuregret, anasema I wish I knew this is the lady I was marrying. Nilikuwa wapi? Mbona sikuona mambo haya? Kumbe mapenzi yalikuficha usione the weaker side ya mwenzako. In most cases young people wanapoenda kutafuta wasichana wanaangalia uzuri, hawaangalii ubaya. Katika ushauri sisi tunasema hivi, heri msichana ambao umekaa naye muda mrefu ukajua uzuri wake na ubaya wake kuliko msichana mzuri ambao umepata Nairobi. Yule wa Nairobi unamuita mzuri kwa sababu haujajua ubaya wake. Ni kweli? Bwana asifiwe. Hivi naambia vijana ambao wako katika sehemu ya Mombasa, Kisingo na sehemu ambazo zinawazunguka, oa msichana kutoka kwa kanisa yako. Wale wale unatarau ni wazuri zaidi kuliko wale ambao hujafanya nini? Haujajua. Utakuja kujua haujui ukifika stage 2. Tukisoma kitabu cha Proverbs 21 verse 9, naye inasema hayo sasa ni baada ya mtu kugundua ni nani ameoa. Anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Sasa ugomvi umeingia. Kwa nini haujafanya hii? Ah, wewe si hata wewe ufanye. Nilikuwa unioshe nguo, mimi sijui kuosha nguo, hata wewe osha. Bwana asifiwe. Kipindi cha ugomvi inakuja mpaka watu wanaanza kuregret, Wengine ndoa zao zinaanza kuharibikia hapo. Hii ni stage ya kudiscover each other. Wale ambao mko na magari, nunulia gari yako brake pads mpya, alafu iweke kwa barabara, uanze kukimbia speed. Nini kinatokea? Utaona moshi inatoka kwa wheel ya gari, sababu ile pad mpya inakuarusana na ile kitu ambayo inashika brake ili isielewane. Bwana asifiwe. Na katika maisha ya ndoa stage 2 ni wakati ambao sasa mnasiagana, mmeanza kugundua zile vitu ambao hamkujua. Mnasiagana na hapa mnahitaji kusaidiwa. Ukisoma kitabu cha Proverbs 25 verse 24 inarudia mambo hayo hayo, lakini nataka tuangalie Proverbs 27 verse 15 na 16. Nayo inasema hivi: kutonatona daima siku mvua nyingi, na mwanamke mgomvi ni sawasawa. Atakaye kumzuia huyo uzuia upepo, na mkono wake wa kuume ukuta mafuta. Fungu hili linataka kuelezea hivi: tatizo ya mama kucomplain aliishi. Vile mvua inavyonyesha unasikia ta ta ta, ndio ugomvi ya mwanamke. Asikustue mwanaume, asikustue, ni kwa sababu mmediscover weaknesses. Hii ni kipindi ambayo inatakiwa mvumiliane ili muongozwe kukimaliza vizuri. Mkumbuke tunaposema honeymoon inachukua kati ya mwaka moja miaka miwili, ni nini ambao utakuta kimefanyika katika miaka miwili hiyo? Kwetu hapa Afrika, mwanadamu anapofanya ndoa, nyanya na babu wanaangojea matokeo. Msichana huyu anapotembea wanaangalia akoje, akoje, anatema mate. Halo. Yaani tulipofanya ndoa tuliwabariki. Mungu awape watoto. So tunangojea watoto. Within this years ya mageuzi ya honeymoon, alafu kuingia wakati wa kukataana ama wakati wa marekebisho, tayari mtoto amesaliwa. Mtoto akisaliwa, upendo upungua, kwa sababu kuna sauti ambayo itaanza kusikika kwa nyumba ambayo si ya kawaida. Je, mwajua ya kwamba kuzaa mtoto pia iko na stress? Huyu mama amepata mtoto, hajawahi kuwa na mtoto. Kwanza hajui vile analea mtoto. Katoto kanasumbua usiku, ngwe ngwe ngwe. Mama anaamuka mara 7. Mwanaume unakoroma tu anasema wananisumbua. Nakoroma tu wananisumbua. Mpaka mama anafika mahali anachoka, anasema jamani, si hata wewe uamuke kidogo unisaidie. Honestly, akina mama wanapitia magumu. Bwana asifiwe. Yaani kakiamuka tu mzee anamfinya, mpatie maziwa. Watoto wengine hata ukipatia maziwa wako na stress, wanalia tu usiku yote. Na huyo mtu anaenda kazini. Sababu ya kuanza kuona mabaya katika stage 2 ya maisha. Wazungu wanasema hivi, kuna 5 D's, D, D for donkey. Kuna 5 D's ambao zina maana kubwa sana katika hii stage. Na sisoma kwa Kisungu na nisitafsiri kwa Kiswahili. D ya kwanza ni dullness, dullness, disagreement, defensiveness, disapproval, disappointment. Hizi D 5 zinaweza kumaliza ndoa. Wanasema zinaongoza mtu into D ya 6 ambayo ni depression au D ya 6 ambayo ni divorce. Ni kusema ndoa zetu zinaweza kuvunjika katika stage ya pili kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Kiswahili nasema dullness ni ubutu ama kutokubaliana, hiyo ni disagreement. Kujihami ni defensiveness. Kutokubalika disapproval au kukata tamaa. Ikiwa ndoa yako imeingia katika stage hii ya pili, Uwe na mambo hizi na D tano ambayo nimetaja hapa, msipochunga it will lead you into depression ambayo ni huzuni or divorce. Kwa sababu sisi ni watu wa Mungu ambao tunataka kufuata ramani turudi nyumbani, obviously divorce hiyo tunaweka X. Biblia inasema hakuna nini? Hakuna divorce. So watu wanaamua ya kwamba kwa sababu hakuna divorce, wacha tukae na depression. Depression inanyonga mtu, anavumilia, aongei. Wanaume, Bwana asifiwe, anakufa kiume. Huku ndani ni depression imejaa kwa sababu amenyimwa nafasi ya kufukuza, sasa atafanyaje? So wadadisi wale ambao wanafanya research, mmoja akiitwa Dr. Linda kutoka Chicago University amesema mambo haya. Anasema 67% ya watu ambao wameoana na wamefika unhappy marriage become moderately happy. Yaani research inaonyesha 67% ya wale ambao wako na unhappy marriage, yaani ndoa ambao haina uzuri, baadaye wanakuwa moderately happy within the next 5 years. Hii inaleta matumaini ya kwamba hata kama unaona ndoa yako inayumbayumba wakati huo, ni kwa sababu hamkufahamiana. Ipatie miaka ingine ngapi? 5. Bwana asifiwe. Utakuja kuona ya kwamba yale mambo uliona magumu tena yameanza kuwa rahisi. Wanasema hivi, hisia ambazo watu huwa nazo za kutokuwa na furaha katika ndoa hasiwezi kuondoa depression na low self esteem kwa mtu ambaye ameenda divorce. Maisha ya ndoa ni magumu, hapa sitakaa, narudi kwetu. Unarudi kwenu baada ya kuumia. Wasayansi hao wanasema hata ukienda kwenu tayari ile vitu ambavyo umebeba havitaondoka. So divorce is not a solution. Bwana asifiwe. Mwisho wakamalizia wakasema hivi, ile ndoa ambayo haina raha ilipata mafanikio makubwa kugeuka kuwa a happy marriage baadaye. Kumbe ijapokuwa unaona uzito katika ndoa ya kwamba hii haitafanyika, ipatie muda, fanyiwa marekebisho, tafuta counselors ambao wamesomea marriage, watawaambia this is normal, this is what you do, this is how you do it, mpaka mna overcome hiyo period iko between mwaka wa kwanza ama mwaka wa tatu mpaka mwaka wa tano. Ndoa zetu zinakuwa na mawimbi katika miaka hiyo. Tunaingia katika stage ya tatu. Stage ya tatu inaitwa wakati wa kutoroka, yaani the great escape phase. Great escape phase ni ile ambao stage ya pili ikishaisha, mtu anaingia na anahitaji mkono wa Mungu. Ushajua huyu amepungukiwa hivi, mumeishi naye akiwa na hiyo machungu, mumefika mahali mumesameana, lakini unamuelewa amepungukiwa hivi. Hii stage ndio ile ambayo unasikia mtu anasema huyo ako hivyo, mwache ako hivyo. Yaani ushakubali. Wanasema stage ya tatu huja wakati wa karne ya kwanza imeisha, tunaingia karne ya pili ama karne ya pili ishe. Ni kusema miaka 10 ya kwanza ikifika miaka 12 hivi, unapata hao watu wanandoa wameelewana uzuri na ubaya wao. Mahali mtu ako na nguvu, mahali mtu amepungukiwa, wanaelewana. So huyu anapofanya kitu ambao mwenzake amezoea kwamba ufanya, anasema huyu ako hivyo, mwache. Kuna vitu ndogo ndogo, kitu kama kulala ukisino, kukoroma. Do you know ina irritate?
Ukiwa na bahati nzuri upate mwanaume ambaye ako na usingizi ya kutosha, na yeye akishatangulia ni kunguruma kama turela, unajaribu kujigeuza ili usingizi ikuje, inakosekana mpaka inabidi umugonge, unamgonga na mguu umshtue. Saira amestuka, na wewe utafute usingizi haraka ulale ili usiendelee. Mambo madogo madogo ambayo yanakasirisha watu katika maisha ya ndoa yanaweza kusumbua. Wanasema hivi, wakati wa kwanza wa kujirekebisha, kwa kuwa umegundua anafanya makosa aina gani, kuna vitu ambavyo unaweza kukubaliana ya kwamba ako hivyo, wacha niishi na yeye. Lazima ujitayarishe kuishi naye jinsi alivyo. Huu ndio wakati unaitwa 7 year itch. Hiyo ni Kisungu. Katika lugha ya Kiswahili tunaweza kuiweka ya kwamba ni mwaka wa 7 wa kuwasha. Ile miaka 3, 4, 5, 6, 6 mumeanza kufahamiana, lakini mwaka wa 7 unaitwa mwaka wa kuwasha. Hapa ndio mahali watu wanapata shida ya maisha ya ndoa. Hata wengine wana lose hope nyumbani, anaanza kutafuta mwanamke mwingine mzuri ili acha replace na huyu. Washauri wanakisia ya kwamba wengine wanaweza kuanza mapema hiyo itch kidogo kabla ya miaka 7 haijafika. Dalili ya kuwa na uhusiano mwingine huonekana kwa sababu number 1 ya kukata tamaa, number 2 kwa sababu ya mizozo, number 3 kwa sababu ya kuchanganyikiwa ambayo wanandoa wanakuwa nayo katika miaka ya mbele. Yaani mtu amevunjika moyo, yule ambaye hakurekebisha ama hakusamehe mwenzake, anaenda akitafuta wengine ili ajifurahishe. Ni nini ambayo tunastahili kufanya hapa? Tuingie katika kitabu cha Wakorintho. Hii ningetaka wale ambao mko na Biblia tusome. Dawa ya Mungu katika kipindi hicho iko katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 13, tuanzie fungu la 4 hadi la 7. Inasema, upendo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo hauchifuni, upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Wale ambao wataka usurvive miaka 7, ile ichi ya miaka 7, ni wenye upendo ambao ukiwa na upendo wa Mungu ni tofauti na upendo wetu wa dunia. Upendo wa Mungu ni wewe mwenyewe unasafa ili mwenzako huyu ambaye ako na makosa apone. Bwana asifiwe. Ndio sababu akifanya makosa upendo hauhesabu nini? Makosa. Hauweki chuki. Haupigani. Wataka ufaulu kupita wakati stage ya tatu hii ni wale ambao watakaofuata maagizo ya somo hili. Tuingie katika stage ya 4. Stage ya 4 inaitwa reassessment stage. Hatua ya kutathmini upya. Ushaelewa huyu wako hivi, lazima na wewe ujiadjust, ujitengeneze ili uanze kukubaliana kuishi na yeye jinsi alivyo. Ndio nilisema ya kwamba wakati huo ukifika, yule ambaye ameanza kujiadjust anasema nitafanya nini sasa, ako hivyo, mwache. Niliwafundisha kuhusu temperament. Mume wako haongei mbele ya watu.
Mume wako anapotoka nje aje akute ukiwa na wageni kwa nyumba, especially akina mama wa chama wamekuja kutembelea mama mwenzao. Mume ako na tabia, akitoka nje akute wanawake ndani, anawasalimu, anapita hivi, anaingia bedroom, anafunga, atoki huko. Mama anasema, jamani, mume wangu ananiaibisha kwa sababu amekuja, angekuja asalimie watu, hata ni muintroduce mbele ya watu. Yeye hana personality ya kuwa introduced kwa watu. Ako hivyo, mkubali ya kwamba ako hivyo. Bwana asifiwe. Usimuongee, usimudharau, muheshimu vile alivyo. Wakati ambao utakuwa umeanza kufanya hivyo, ni kusema umeanza kupona. Hivi ni kusema umeanza kukomaa katika maisha yako ya ndoa. Au watu hujitolea katika ndoa yao kuondoa mawazo ambayo yako negative ili wachenge mawazo ambayo yako positive. Watu ambao wamemaliza miaka 12 kwenda juu, ndoa yenu haimo hatarini kwa sababu umemwelewa mwenzako. Stage ya tano, hii ni stage ya ugomvi wa maisha. Ugomvi wa maisha katika lugha ya Kisungu tunaita midlife crisis. Vile tunavyosema kuhusu stage ya adolescence, vijana wetu wanapofika miaka 12, ongeza miaka ingine 12 ili ifike 24. Kuanzia 12 mpaka 24 kwa vijana, hiyo ni stage ya kugrow, stage ya kuchanganyikiwa, stage ya kuharibika, stage ambayo inahitaji washikwe mkono waonyeshwe. Na katika ndoa, stage hii ya tano ni stage ngumu. Wanaume wengi katika hiyo stage ya tano huoa wake wawili. Sababu ni nini? Hii ni stage ya ugomvi, midlife crisis. Kwani ni nini kimefanyika? Mnisikize kidogo. Hapa ndio wanandoa wamegrow kuanzia ile miaka ambayo niliwaambia mpaka wamefika miaka kuanzia 35, 40 to 50, 55 to 35 hapa katikati. Miaka hiyo ya ndoa ni ngumu. Sababu gani? Ndio miaka ambayo tunafanya kazi ya kusomesha watoto. Tunakimbia hapa na pale. Hawa wawili ambao wako kwa ndoa wamegundua ya kwamba miaka yao ya kuishi duniani imefika peak. Wanarudi chini kuelekea sasa kumaliza miaka yao ya dunia. Miaka yetu ni 70. Ukishafika 35 years umefika peak. Sasa unaanza kuteremka. Ndio mume anaanza kusema, oh, nimefika nusu ya miaka yangu ya kuishi. Na imagine sijajenga nyumba, sitanunua ploti, sita develop anything. Akiangalia kamshahara kamefinywa na school fees. Akiangalia nini anapata mambo ni magumu. Mume anaamua wacha niende kwa shule, niongeze masomo, nipate promotion, pesa siongezeke angaa kama naweza kujiokoa. Nikiretire nitaenda nyumbani na nini? Waume wengi miaka hiyo utawakuta either wamehama nyumbani, wamekuja Mombasa kutafuta biashara ili angaa wapate pesa wafanye mambo ambao wameona hawajafanya na miaka inawaishia. Wengine wako kwa madarasa wakisoma. Si mbaya kusoma, lakini miaka hiyo mume anakuwa so busy anasahau familia yake. Mama saa yote ni kusema sasa hata sielewi huyo mwanaume siku hizi hana acha na mimi. Anaenda Mombasa anakaa miezi 6 au kana amani stay 6 months na moja mama nyumbani. Utalalamika kwa sababu huyo mtu amestuka, anakimbia ili angaa adjust maisha, miaka inamuishia. Niko katika stage ya tano. Kipindi hiki kinakuwa kigumu, lakini baada ya wao kuvumiliana, watoto wameingia shule, wengine wamesoma, wengine wameanza kufanikiwa, utaona ya kwamba wameanza kuchange mtazamo ya vile ambavyo walikuwa wanaona. Ikifika stage ya sita ambayo inaitwa retirement stage, na wakati mwingine tunaita empty nest. Watoto wale ambao mlikuwa mnashughulikia katika miaka ya midlife crisis wamefanikiwa, wameolewa, wameoa, wametoka nyumbani. Sasa unakuta wazazi katika hii retirement stage wameanza kurelax, wanaanza kupendana, wanaanza kuja pamoja. Ikiwa walichenga maisha yao vizuri mwanzo, utaona ya kwamba wamerudiana tena.
Mwisho kabisa ni stage ya saba ambao mnajua ni nini kinafanyika. Stage ya saba ni magonjwa, retirement, magonjwa na kufa. Mungu wetu awabariki. Mungu wetu awabariki. Thank you.